Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayoweza kugeuza au kubadilisha hatima yako kwa ghafla. Naomba turudi kwenye andiko letu la msingi kwenye Samueli wa kwanza. Projector man, we very fast. Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 6. Maandiko yanasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kila mmoja soma hayo maandiko. 1, 2, 3. Aha. Nawe ndio, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Badiliko la kiungu sometimes sio halihitaji miaka. Mungu anaweza akaleta badiliko kwenye maisha yako dakika yoyote na saa yoyote. Na saa hiyo ni sasa katika jina la Yesu. Nasema saa hiyo ni sasa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wakati uliokubalika ni sasa. Sema wakati uliokubalika kwa ajili ya ukombozi wangu ni sasa. Paza sauti yako, sema wakati uliokubalika kwa ajili ya ukombozi wangu ni sasa. Sema wakati uliokubalika kwa ajili ya baraka yangu ni sasa. Paza amen katika jina la Yesu. Na twende kwenye jambo la tatu siku ya leo. Kitu gani kinaweza kikageuza maisha yako kwa ghafla? Kitu gani kinaweza kikageuza maisha yako kwa ghafla? Jambo la tatu ni watu wenye nafasi. Watu wenye nafasi walioletwa na Mungu. Watu wenye nafasi walioletwa na Mungu. Mungu akitaka ageuze maisha yako kwa ghafla, ana tabia ya kuleta watu wenye nafasi ambao wana kitu chako, wana baraka yako. Jambo la tatu, Mungu akitaka abadilishe maisha yako kwa ghafla, atakuletea watu wenye nafasi. Watu wenye nafasi. Paza amen kwa jina la Yesu. Tuende kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 na kuanzia mstari wa kwanza. Isaya sura ya 60 na mstari kuanzia wa kwanza. Isaya sura ya 60 kuanzia mstari wa kwanza. Na maandiko yanasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Twende mstari wa pili. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Sema Bwana atanizukia mimi. Sema Bwana atanizukia mimi. Maandiko yanasema na utukufu wake utaonekana juu yako. Twende mstari wa tatu. Na mataifa wataijilia nuru yako. Sema mataifa wataijilia nuru yangu. Angalia mstari unaendelea. Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Angalia aina ya watu. Kuna aina ya watu wakianza kuonekana kwenye nuru yako, ni msimu wa badiliko umefika kwenye maisha yako. Unanielewa ninachoongea? Kuna aina ya watu Mungu akianza kuwaleta kwenye maisha yako, ni dalili ya kwamba ni msimu wa badiliko kwenye maisha yako. Kuna aina ya watu Mungu akianza kukufungamanisha nao, ni dalili ya kwamba ni msimu wa mgeuko kwenye maisha yako. Sema mgeuko umefika kwenye maisha yangu. Paza sauti yako, sema mgeuko umefika kwenye maisha yangu. Angalia maandiko yanasema na mataifa wataijilia nuru yako. Na kwenye hili grupu la mataifa ni watu wa aina mbalimbali. Aina mbalimbali. Tutaangalia baadaye tena nitakuonesha. Angalia anasema tena na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako.
Wafalme, sema wafalme. Sasa inawezekana ukawa kwenye hali ya kawaida kabisa ya maisha, lakini Mungu anasema kuna wafalme wanaweza wakajia mwanga wa kuzuka kwako, mwanga wa kuzuka kwako. Kipawa chako kinaweza kikazuka. Uwezo wako unaweza ukaonekana. Na hapa haijamaanisha kwamba mtu lazima uwe tajiri. Anasema hivi, watu tu wataanza kukuona, watu wenye sifa wataanza kukuona. Twende mstari wa 4. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana. Sema wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Angalia, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wote wanakusanyana, wanaijia biashara yako. Na hapa hajazungumza kategori ya watu fulani, anazungumza watu wote. Unanielewa ninachoongea? Watu wote, watu maarufu wanakujia, watu wasio maarufu wanakujia, watu wasio na jina wanakujia, watu wenye majina wanakujia. Ni msimu wa mabadiliko, msimu wa mgeuko kwenye maisha yako. Mungu anaanza kukuletea watu wa kila namna, watu wa kila sampuli. Unasema Mungu niletee watu waliookoka. Kwenye level hii Mungu akuletei watu waliookoka tu. Umeelewa ninachoongea? Maandiko yanasema watu wote. So angalia, Mungu anataka yabariki maisha yako, analazimisha watu ambao hawajaokoka waje kwenye maisha yako. Sasa Mungu, kwa nini wanakuja watu ambao hawajaokoka tu? Ndo anasema wanabarikiwa na kazi zangu, nataka tu watu waliookoka. Sio watu waliookoka. Sometimes watu walioshika hela sio watu waliookoka. Umeelewa ninachoongea? Ni msimu ambao Mungu anakuletea utajiri wa mataifa. Anapokuletea utajiri wa mataifa, analazimisha mataifa yakujie. Maandiko yanasema wote wanakusanyana. Hajasema wanaonena kwa lugha. Anasema watu wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Twende mstari wa 5. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasiria. Naomba tusome wote hilo andiko. Tusome wote, 1 2 3. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka, kwa sababu sio kitu ulichokizoea. Simu zitakazoingia kwenye simu yako sio za kawaida. Unajua sometimes unapokea simu, anayekupigia simu ni waziri mkuu. Anayekupigia simu ni katibu wa rais. Anayekupigia simu ni president. It is a call from the president now. Unanielewa ninachoongea? When favor arrive, your blessings has arrived. Kibali chako kinapowasili, baraka zako zimewasili. Angalia maandiko nasema, ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Tuendelee mstari hapo. Kwa kuwa 1 2 3. Rudi. 1 2 3. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukuja. Anapozungumzia bahari anazungumziaga watu. Hapa anazungumzia uncountable number of people, watu wasioweza kuhesabika. Ukiona maandiko yanazungumzia wingi wa bahari unakujia, ni wingi wa watu. Tumalizie, anza hapo kwa kuwa. 1 2 3. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kunijia, utajiri wa mataifa utaniwasiria. Now anasema utatetemeka kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wingi wa bahari unakujia, wingi wa watu unakujia, alafu utajiri wa mataifa unaanza kuja. So ulikuwa na fedha kidogo, Mungu analazimisha watu waanze kukuletea fedha. Utaanza kushangaa ndani ya hizi siku 10 kuna baraka zinaanza kukung'ang'ania, watu wanaanza kukung'ang'ania. Mara baada ya maombi haya nasema watu watakung'ang'ania, watu wote watakutafuta wewe, Watatafuta jina lako, watatafuta jina lako. Paza imani katika jina la Yesu. Malizia mstari wa 6. Angalia, twende 1 2 3. Wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midian na Efa wote watakuja kutoka Sheba. Maana yake watatoka kwenye nchi mbalimbali. Kumbuka hapa anazungumza na Israel. Anazungumza watu watatoka Ethiopia wataenda Israeli. So anazungumza watu wataanza kuvuka mipaka kukifuata kipawa chako. Wataanza kuvuka mipaka kufuata kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Nao angalia, twende 1 2 3, wote watakuja kutoka Sheba. Tusome hapo 1 2 3. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza walizoziona kwa nani? Hizo sifa za Bwana walizoziona kwa nani? Usifikiri kwamba watatangaza sifa za Bwana walizoziona kwa jirani. Wamekuja kwako, remember, wamekuja kwako. Kwa hiyo wataanza kutangaza sifa za Bwana walizoziona kwako. Umenielewa? Utasikia kuna mtu anakutaja anasema kuna mtu fulani ana uwezo wa kipawa fulani. Yusufu akiwa gerezani, watu wakatangaza sifa za Bwana alizonazo Yusufu akiwa wapi? Gerezani. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? So watu wataanza kutangaza kitu walichokiona ndani yako. Wataanza kutangaza sifa za Bwana walizoziona ndani yako. Kwenye kitabu cha Marko nikuoneshe kitu. Twende kwenye Marko. Hii ilikuwa ni kwa Yesu. Marko sura ya kwanza mstari wa 35 na mpaka 37. Marko sura ya kwanza 35 mpaka 37. Marko sura ya kwanza 35 mpaka 37. Okay. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Mstari wa 36. Simoni na wenziwe wakamfuata. 37. Nao walipomwona wakamwambia watu, soma hapo vizuri, wakasemaje? Watu, wafanya biashara, wafalme, unaona vizuri, wavuvi wote. So angalia, Yesu amekaa anaomba. Kitu ambacho Yesu alikuwa anakifanya ni kuomba. Mara baada ya kuomba, kitu gani kikatokea? Watu wote wakaanza kumtafuta kwa sababu ya kuomba. Utakapomaliza haya maombi ya siku 100, ninakutangazia leo ya kwamba watu wote wataanza kukutafuta. Nasema tena, watu wote wataanza kukutafuta. Inawezekana isiwe wewe, itakuwa ni mimi. Nasema hivi, watu wote wataanza kunitafuta. Nasema watu wote wataanza kunitafuta. Maandiko nasema, nao walipomwona wakamwambia watu wote, wafanya biashara wameacha biashara zao, wamekuja wananitafuta. Utaenda Ikulu wanakutafuta. Utaenda kwa wakulima wanakutafuta. Wagonjwa na wenyewe watafanya nini? Watakutafuta. Walio na afya watakutafuta. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, watu wote wakaanze kukutafuta. Ndani ya hizi siku 10, moja ya neema ambayo Mungu aiangushe kwako ni watu wote waanze kukutafuta. Waanze kukutafuta. Waanze kutafuta uwezo wako. Waanze kutafuta uwezo wako. Nasema waanze kutafuta uwezo wako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu anapotaka kugeuza maisha yako, atakuletea watu wote wakutafute. Keti katika jina la Yesu. Watu wote wanaanza kutafuta bidhaa unazouza. Wanaanza kutafuta kipawa chako. Wanaanza kusema hapana, yule jamaa ana neema ya tofauti. Na ninakuombea leo katika jina la Yesu, waanze kuona uwezo wako wa pekee ulionao ndani yako.
Sometimes umestruggle, unapambana kujionyesha kwamba unaweza, unapambana. Sometimes hauhitaji hicho, unahitaji tu Mungu akuweke alama ya kwamba huyu jamaa ana neema. Maandiko yanasema Yesu alichokuwa anakifanya, yeye alikuwa anaomba. Alipoomba, inafika wakati watu wanaanza kutafuta ile CV yake, huyu jamaa iko wapi? Kuna huyu jamaa mara zote tunamwona anapita pita hapa, anatembea tembea hapa, mwendo wake ni wa speed speed. Unamwona yule jamaa anaitwa nani? Anaitwa, naomba mniletee jina lake, naomba mniletee CV yake, naomba mniletee, ninataka nifanye naye kazi. Nasema watu wote waanze kukutafuta. Nasema watu wote waanze kukutafuta. Nasema watu wote waanze kukutafuta. Wanapoanza kukutafuta, hawatakutafuta mikono mitupu. Hawatakutafuta mikono mitupu. Kumbuka, yeyote anayekuja kwako lazima akuletee utajiri wake. Lazima akuletee utajiri wake. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nasema katika ulimwengu wa roho right now watu wanaandamana kukujia. Nasema watu wanaandamana kukujia. Watu wanaandamana kukujia. Mathayo sura ya 14 mstari wa 6 na 12. Mathayo sura ya 14 mstari wa 6 na 12. Bwana, ninaomba msimu huu ukaniletea watu watakaogeuza maisha yangu. Ukaniletea watu watakaogeuza historia yangu. Angalia, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakalo liomba. Hata akafanya nini? No, naomba rudi. Hata akaahidi. Kuna namna ukicheza mbele ya Mungu, kuna namna ukiomba mbele ya Mungu, Mungu yuko tayari kuweka integrity yake ili wewe uinuke. Yaani Mungu yuko tayari kuweka uadilifu wake wote ahakikishe wewe unainuka. Angalia, Herode ameona binti yake amecheza sana, akamwahidi, akamwambia tena, anasema kwa kiapo. Maana yake aliandika waraka, akatia na muhuri wa mfalme, akasema omba lolote. Na remember, mfalme akiongeaga kitu atangui neno aliloongea. Anasema hivi, hata akaahidi kwa kiapo. Kiapo cha mfalme kilikuwa kinaambatana na muhuri wa mfalme. Muhuri wa mfalme ni neno lake. Neno la Mungu ni muhuri wa Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kila ninalokuonesha kutoka kwenye neno la Mungu ni Mungu amejiapiza kulifanya kwa ajili yako. That's why unapolipokea neno la Mungu unakipokea kiapo cha Mungu. Hautakiwi kupokea kwa muhemko. Kipokee kwamba ninajua ya kwamba Mungu atafanya. Na ndio maana uhitaji sauti kubwa ili uitikie amen. Unahitaji kufahamu ya kwamba hii ni ahadi yangu ili kuitikia amen. Umenielewa ninachoongea? Maandiko yanasema hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloomba. Nao twende mstari wa 8. Naye huku akichochewa na mamae yule binti akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika. Sasa, litoto lipumbavu hili, nimelipa ahadi ambayo inaweza ikageuza maisha yake, lakini anachoomba ni mauti ya mtu. Maandiko yanasema mfalme akafanya nini? Akasikitika. Mfalme alikuwa tayari kugeuza maisha ya binti Herodia, lakini kwa sababu ya ujinga alikosea pattern za kuomba. Umeelewa ninachoongea? Utakapokutana na aina fulani ya watu, uwe makini na hoja unazozipeleka. Utakapoambiwa tukufanyie nini, kuna watu watakuja kwenye maisha yako, watakuja na hoja, watasema tukufanyie nini, unahitaji kitu gani? Usiseme tu mimi nahitaji tu ni unielekeze. Sometimes kuna vitu unatakiwa upeleke hoja, utoe hoja ya vitu. Umeelewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Nakumbuka hekima za Sulemani. Sulemani Mungu anamtokea, ambia okay, katika ndoto, baada ya kutoa sadaka nyingi za kutosha, Mbele za Mungu. Mungu anamtokea kwenye ndoto, anaambia sasa, Sulemani, umetoa sadaka zote hizi, hakuna mfalme aliyepita yeyote aliyetoa kama wewe. Unataka nini nikufanyie? Sulemani akasema, unajua mimi sasa umeniweka kuwa mfalme juu ya watu wangu na sijui namna ya kutoka na kuingia. Sasa ninaomba unipe hekima nijue namna ya kutoka na kuingia. Mungu akamwambia, haya, najua huwezi ukala hekima, hata ungekuwa nayo tele umeijaza kwenye mji wako huu wote. Sasa nitakupa hekima, lakini pia hata utajiri nitakupa. Umeelewa ninachoongea? Maana yake Mungu kuna wakati anajuaga vitu ambavyo tunahitaji zaidi. Najua unahitaji hekima Sulemani, najua sana. Hekima nimekupa, lakini na utajiri nitakupa. Hapata kuwa na mtu atakayekuwa tajiri kabla yako na baada yako. Umeelewa ninachoongea? Angalia, mfalme anampa hoja binti Herodia, omba lolote. Kuna wakati Mungu atakuletea watu ambao wana uwezo wa kugeuza kabisa maisha yako. Be careful unapokaa karibu nao. Kuna siku moja niliwahi kufundisha hapa, unapoketi na watu wakuu ufanye nini? Kama haujawahi kusikiliza hilo somo, nenda kafuatilie masomo yaliyopita, nimeshafundisha. Amen. Maandiko yanasema naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo. Mfalme avunjagi kiapo chake. Kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, kwa sababu watasema mfalme ni muongo. Anasema akaamuru apewe. Akaamuru afanye nini? Kwa sababu ya integrity yake akaamuru afanye nini? Apewe. Twende mstari wa 10. Mstari wa 10. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. 12. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Unaelewa ninachoongea? Angalia, mfalme alitoa ahadi na akaitimiza nini? Kuna ahadi ambazo Mungu ameziweka mbele yako zinazoweza kugeuza kabisa maisha yako. Ask for them. Bwana, ninaomba uniletee wafalme watakaogeuza maisha yangu. Sometimes kukaa na watu wa kawaida ni vizuri na ni busara, lakini kukaa na watu wakuu ni muhimu zaidi. Hujanielewa bado? Na hichi nitakufundisha kwa umakini kwa sababu nahitaji ufahamu. Kila wakati Mungu anapowaleta aina fulani ya watu kwenye maisha yako, kuna kitu anataka akiprovoke kwenye maisha yako. Kuna watu mna hatima kubwa ziko ndani yenu, lakini zinahitaji mtu mmoja tu ambaye atazifukua hizo hatima, atazipeleka pale juu. So imagine unawezekana ukawa na maombi na sadaka za kila namna ambazo umetoa mbele za Mungu, lakini hizo sadaka zinahitaji mtu mmoja aje asababishe zile sadaka na maombi yako vibadilishe maisha yako. So sio kwamba Mungu unajua nimeomba siku nyingi. Yesu mwenyewe mara baada ya kuomba, maandiko yanasema Mungu alichokifanya akaamuru watu wote waanze kumtafuta Yesu. Na unajua aina nyingine ya watu waliomtafuta Yesu, angalia kitabu cha Luka sura ya 8. Angalia Luka sura ya 8. Kwa sababu tunaweza tukafikiria kwamba tunahitaji watu wa kawaida tu kwenye maisha yetu. Hapana, hata huduma ya Yesu haikuhitaji watu wa kawaida peke yake, kwa sababu huduma ilihitajika kwenda. Yesu akawa analazimika kuomba kuna aina fulani ya watu waje. Be sharp please. Luka sura ya 8. Twende. Sura ya 8. Kwanza mstari wa kwanza. Sijasema What is happening? Mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo alizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya, Na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariam aitwaye Magdalene, aliyetokwa na pepo 7. Angalia. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Sema waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Sema waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Now, Yesu alihitaji watu wa aina hii. Moja ya kundi la watu wote waliomjia Yesu walikuwa ni wenye pepo. Na wale wenye pepo Yesu akawatoa, na walikuwa ni matajiri, hawakuwa maskini. Unanielewa ninachoongea? Huduma ya Yesu haikuhitaji tu watu wenye pepo maskini, ilihitaji hata watu wenye pepo waliokuwa matajiri. Yesu awafungue wenye pepo waliokuwa matajiri, alafu wachukue mali zao waanze kumtumikia Yesu. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Sometimes tunahitaji wale wafalme waliokalia viti, tunahitaji watu matajiri waliokalia viti waokoke, alafu waseme kwa fedha zetu tutamtumikia Bwana. Pastor, tuna milioni 500 zipo kwenye account, tunataka tufanye mikutano wapi na wapi. Tuko tayari kuhakikisha mikutano ya Injili inahubiriwa kila mkoa, kila wilaya, watu wanaokoka wanakuja kwa Yesu. Kuna maombi yanajibiwa na watu. Mungu akitaka kuyajibu maombi yako, anaanza kulazimisha aina fulani ya watu waje kwenye maisha yako. So imagine kuna watu ambao wamekalia nafasi, hao wanapaswa wakutaje wewe. Yusufu alihitaji watu ili atajwe ikulu. Unanielewa ninachoongea? Kuna mtu anahitajika apitie profile yako, alafu aseme huyu jamaa tunamhitaji kwenye hii position. Maandiko yanasema hivi, na wengine wengi waliokuwa waki, angalia, sio wachache. That's why hata ndani ya kanisa hatuhitaji watu wa kawaida, tunahitaji watu matajiri wakae ndani ya kanisa. Hata wewe uliyekaa humu kanisani ambaye huna hela, unahitaji matajiri. Unanielewa ninachoongea? Unahitaji tu kukutana na mtu mmoja ambaye ana kibunda kimekaa kwenye gari yake, alafu ajue apeleke wapi, alafu anakuangalia na kuona, alafu anasema mama samani, hebu nakuomba hapo kidogo. Unasogea, anavuta kibunda kamoja. Yaani ana vibunda vingi mpaka sasa. Afanye navyo nini? Anavuta tu kibunda kimoja, kumbe ni milioni. Anakuchapa nacho. Chap. Unaondoka nyumbani unalia peke yako, unasema Mungu sielewi ni nini ufanyalo, ni nini ufanyalo, ni nini utendalo. Ila najua hili jambo umeamrisha nalo limetokea. Na anayeweza kufanya hivyo ni mtu. Wanaochapaga watu na vibunda vya pesa ni watu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sometimes tunachapana bukubuku. Unajua kuna zile bukubuku. Unajua bukubuku hazibadilishi maisha. Kumbuka tunajifunza mambo yanayoweza kubadilisha maisha yako. Kwa nini? 1000 haibadilishi maisha. 10,000 inakutosha kula. 5,000 inakutosha nauli. Wangapi wananielewa ninachoongea? Lakini milioni at least inakusogeza mtaji mahali. Umeelewa ninachoongea? Kwa sababu ukishaanza kushika milioni wewe ni milionea. Na Mungu akusukume kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akusukume kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Bwana akuletee watu ambao watakupeleka mbele. Akuletee watu watakao kupeleka mbele. Maandiko yanasema na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Mimi kwenye maisha yangu ya kihuduma sihitaji tu kwenda eti kanisani tuwe tu watu wa kawaida, watu wa kawaida. Hapana. Bwana niletee matajiri, matajiri waje, matajiri waje, matajiri waje, wenye fedha waje, wenye vyeo waje, wenye sifa waje. Ili sasa hata yule maskini akija anakutana na tajiri, anaambia wewe nguo zako hizo ni nguo gani? Hebu chukua hii 300,000 kajumue nguo uvae. Mmenielewa ninachoongea? Tatizo sema unajua kanisani ni pa watu wenye hali ya chini. Kanisani sio mahali penye watu wa chini. Kanisani ni mahali ambapo unakuja kukutana na watu watakaogeuza maisha yako. Nikuonesha moja ya watu ambao walikutana na Yesu na kupitia hiyo watu wengi walibarikiwa. Nikuonesha, angalia Luka sura ya 19 mstari wa 5. Tunahitaji kwenye kanisa kuwepo na watu wa jinsi, watu kama Zakayo waliojikusanyia pesa, wamejaza. Nikwambie ukweli, kuna watu wamejaza pesa kwenye akaunti zao za benki, hawana cha kufanya nacho. Watoto wao wanakula hadi wajukuu zao na vitukuu vyao vinaweza vikala bila kufanya kazi. Luka sura ya 19 mstari wa 5. Angalia. Na Yesu alipofika mahali pale, okay, utaanzia juu huko mwanzo, mimi nakimbizana na muda. Okay. Na Yesu alipofika, tutasoma mpaka mstari wa 9.
Na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mstari wa 6. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Mstari wa 7. Hata watu walipoona walinungunika wote, wakisema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Kama vile ambavyo matajiri wakija kanisani unakuta kuna wale washirika, anajidai wamekuja matajiri matajiri. Ndivyo ilivyokuwa kwenye kanisa la Yesu pia. Walipookoka wakina Zakayo, kuna wale washirika wengine wakaanza matajiri, mbona wanaingia kanisani? Matajiri mbona wanaingia kanisani? Kumbe hawa matajiri wamekuja ili kubadilisha maisha ya hao maskini. Kwa sababu wanafikiriaga matajiri wakija ni kwa ajili ya pastor. No, big no. Maandiko yanasema hata watu walipoona walinungunika wote. Hawakujua ya kwamba saa hii Zakayo ameokoka, hata nyumba zetu zitapata hata chakula. Walikuwa hawajui. Maandiko yanasema wote, hakuna aliyemuunga mkono Yesu, mpaka wanafunzi wa Yesu walinungunika. Hivi Yesu hamjui huyu jamaa kwamba anaporaga watu? Ni fisadi limoja la Tanzania linaitwa fisadi papa, likaokoka kwenye nchi. Chagua fisadi papa yoyote, jiwekee pale. Huyo fisadi papa akaokoka na ufisadi papa wake. Vibunda vimekaa kwenye akaunti zake, vimebanda mle ndani. Wewe hata M-Pesa hakusoma. Hata walipoona walinungunika wote. Maandiko yanasema wakisema ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Tuende mstari wa 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Waliopo kwenye kanisa la Yesu. Kwa sababu hakwenda kuwatafuta mtaani. Alianza nao wale waliokuwa pale ambao walikuwa wananungunika. Hapo akasema Yesu kwa nini naye? Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu ameingia? Zakayo akasema no, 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 now listen. Yesu akasimama, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. O maskini siku hiyo wote waliondoka na vibunda. Mmenielewa ninachoongea? Kuna aina ya watu tunahitaji waokoke, waje kwenye nyumba ya Bwana. Unahitaji watu kwenye maisha yako. Nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu chochote kwa ila, namrudishia mara ngapi? Manake jamaa alikuwa anapokonya watu, alikuwa anawakumbuka, hakumbuki. So akiangalia mtu akija sema mimi uliwahi kunipokonya, anasema okay, ongeza mara 4. Kama alikuwa anatoa milioni, anatoa milioni 4. Nyie mnanielewa? Lifisadi hilo limeokoka. Sasa inasema hizi hela ni nyingi. Sasa nitafanyeje? Anasema kuanzia leo na hizi hela zimeokoka kwa jina la Yesu, sitamtumikia Bwana. So utakuta anaanza kusema mayatima waliopo kanisani wote nawajengea nyumba pale. Anasema hey, yani unajua ameokoka tu juzi, amejenga nyumba pale. Nisikie anatafuta namna ya kumpendeza tena Bwana wake. Maandiko hivi ndivyo Zakayo alivyofanya. Nyie mnaelewa ninachoongea? Na hapa hakupewa Yesu hela. Waliopewa ni washirika wa Yesu maskini. Na ndio maana mnahitaji kuomba Bwana, hata kama mimi sina hela, nahitaji Mungu hapa ndani wajaze matajiri. Matajiri wakati unatoka unatembea kwa mguu watakupa hata lift na hasira zako ulizonazo. Sometimes kweli mnakuja kanisani wote kwa mguu, mnaondoka wote kwa mguu. Gari ya pastor itawatosha watu wote? Hapana. Unahitaji at least kuwe na matajiri 20, 50, 100, 200, 300, 400, 500. Wamepaki gari kila mahali hapatoshi. Alafu wakati unatembea kwa mguu sasa, mtumishi unaenda wapi? Ingia ndani bwana, tusogee bwana pamoja. Unachafuka viatu kila siku na kiwi upigi. Unapanda gari na mtumishi wa Mungu anafika kwenye restaurant moja nzuri mjini, anasema mtumishi, umefunga au uko sawa? Niko sawa mtumishi, tuingie basi tupige msosi. Haujaingia kwenye restaurant za mjini angalau ukaiteketeza 50,000 kwa siku. Kuna tajiri mmoja anaiteketeza 100,000 kwa siku pamoja na wewe. Sasa mtumishi, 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 umekula maharage mpaka sasa tunaanza kuvuna maharage. Na vyoo vyetu hivi vya Kiafrika, likipita tu maharage hapo unakuta yameota pembeni huko, kumbe alitoka kwa mtumishi.
Bwana, niletee watu ambao at least wageuze mlo wangu, at least wageuze mavazi yangu, at least wageuze maisha yangu. Bwana, niletee watu kama Zakayo ambao umewabarikia vya kutosha na wana pesa za kutosha, lakini hawajui cha kufanya. Nimechoka kukaa maisha ya kawaida, nimechoka kutembea maisha ya kawaida. Niletee Farao limoja ambalo tu limekaa lina ndoto na alijui nani atatafsiri ndoto yake. Bwana, nipeleke kwenye nyumba ya Farao nikatafsiri ndoto yake. Bwana, nipeleke kwenye nyumba ya Farao nikatafsiri ndoto yake. Nipeleke kwa wale wanawake wagonjwa wenye pepo waliofungwa ambao ni matajiri, wana pesa na hawajui hao pepo watatokaje. Wana kisukari hawajui wataponaje. Wana kansa hawajui wataponaje. Baba, nipeleke kwao, nipeleke kwao nikatafsiri ndoto zao, nikaponye magonjwa yao, ili Bwana at least hata huduma hii iweze kuendelea. Mbona wewe Yesu ulipowaponya wale wanawake wakakutumikia kwa mali zao. Bwana, tunahitaji hawa watu. Mmenielewa nini ninachoongea? Sometimes let us be intentional even in our prayers. Tuwe tunaomba maombi kwa ufahamu, kwa kujua ya kwamba ninaloomba hili hitaji liko mbinguni. Kuna mahitaji tunayoomba automatically yanapatikana in heavenly realms. Lakini kuna maombi ambayo tunaomba yanapatikana in earthly realms. So unatakiwa ujue ni kitu gani uombe ili uweze kulipata jibu la ombi lako. Now, unahitaji upande cheo ofisini. You need to pray for your boss. Yeah. Umeelewa ninachoongea? Unataka upande kisiasa. Unaona sasa hivi hapa kuna wajumbe huko wanawakata majina, wamekata majina, kata majina. Wajumbe wapogo siku zote ni wanadamu. Wanakula, wanakunywa, wanalala, wanaenda chooni. Umeelewa ninachoongea? Unafikiri wale wanaokata majina ya wenzao ni malaika wale? Baba, ninaomba jina langu lipate kibali. Lipate kibali, lipate kibali, lipate kibali. Nyie mnanielewa ninachoongea? Kwa sababu majibu ya hayo maombi yanapatikana in the earthly realms. So you need people. Angalia Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu ndawapa wanawake wote humu kanisani. Ndawapa mabinti wote ambao hawana kazi. Mmekaa humu hamna kazi. Kuna watu wana hela hazina kazi. Mmenielewa ninachoongea? Badala ile ya kuomba Mungu niletee mtu aliyekamata hatima yangu, aliyeshikilia hatima yangu. Bwana niletee, Bwana niletee, Bwana niletee, Bwana niletee, Bwana niletee. Ninamlazimisha aweze kuja mahali popote alipo, aje, aje, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu ambao mara zote wanatamanigi kuja lakini wanakwama. Kuna watu wanataka kuja kanisani, hata hapo unasikia niko napita hapa naangalia kila siku, sasa ndaingia, napita. Sasa ndaingia, napita. Nasema nitakuja, ila leo nimejisikia. Ni kwa sababu kuna siku ulisema njoo kwa jina la Yesu, amka kutoka kwenye kitanda, amka kutoka kwenye kitanda, toka kwenye nyumba yako, anza kuja kanisani, anza kuja kanisani. Mtu anajisikia leo lazima niende kanisani, lazima niende hata ile kanisa lile pale la machuma, ile kanisa lile pale, ile hema ya pale, naenda pale. Why? Kuna mtu alimuita njoo. Angalia huyu mtu, wale maskini walikuwa na midomo. Tabia za maskini ni midomo. Ukiona humu ndani tunakataa umaskini kila siku, ni kwa sababu tunakataa midomo. Tukiwa wote matajiri tuna muda saa ngapi wa kusengenya? Masengenyo yananoga ukiwa unakula maharage. Ukiwa unakula nyama masengenyo hayanogi. Kwa sababu wakati unasengenya unang'ata, huwezi. Huwezi. Maharage. Maharage unakuta hapa tena mnakaa, yani maharage bahati mbaya ukilala unajamba. Hasa unakuta unakula pale huku unapumua, yaani unapumua maneno, unapumua vingine. Mungu nibadilishie angalau balance diet. Mtumishi unaonekana una kitumbo fulani hivi ni kwa sababu kumbe umekosa balance diet. Baba, niletee mtu ambaye atabadilisha hatima yangu.